Hospitali.
Twende kwa mtaalamu.
Basi kama una imani twende, uje kupoteza uhai hapa.
Twende.
Kikuzumbulu wankomate milandege kungunda, kikuzumbulu wankomate milandege kungunda, kikuzumbulu wankomate milandege kungunda, kikuzumbulu wankomate milandege kungunda, kikuzumbulu wankomate milandege kungunda. Haya, shida. Kwa hiyo ile dawa na wewe umetumia. Wewe ile dawa kwa sababu ya kutoa ujauzito tu. Wewe umetumia nini kama sio kilanga?
Baba niue.
Baba niue, utakufa kweli wewe. Sasa sikiliza, hapa mimi nashughulika na tiba ya asili tu. Hilo tatizo la kizungu nenda hospitali.
Rose, twende. Tiba hapa tayari.
Mkwe kutoka kwenye ufundi seremala mpaka kuuza matunda. Ama kweli mahali ya Rose imekuinua. Imekuinua. Samahani, shikamoo. Mbona umenichunia mzee Duchu? Nimekukosea nini? Nijibishe mwenzio naumia. Alafu mimi hapa mwenzako nilivyokuona pale nimefarijika mwenyewe. Sasa hivi mwenzako najitegemea. Kwa hiyo nilikuwa nimekufuata hapo unishauri.
Sipendi dharau. Nimeanzisha biashara matunda na wala sio mahali ya Rose ndio alonifikisha pale. Nimeanzisha biashara matunda baada ya kuona bidhaa za mbao zimekuwa nyingi za Kichina. Hivi zile tiba zenu zilishia wapi?
Ah! We, yule mganga atakuja kuua mtu.
Eh?
Haki ya Mungu. Kaka Kaboka kaponea chupu chupu. Angeuliwa yule. Eh.
Eh?
Ndio yeye kweli yule.
Si yeye. Si yeye.
Ndio yeye bwana.
Si yeye.
We, kama hivi.
Kuwa na adabu wewe.
Ganzi. Ganzi.
Patikana. Kongolamo.
Kongolamo.
Naumiza bwana, naumia mimi, naumia mimi.
Kwani kuna nini humu?
Hapo tungekuwa na kisu tungempasua tumbo huyu.
Hamna chupa hapo. Yeah.
Kaa kwanza wewe, unaenda wapi?
Unaenda wapi kijana wetu eh? Unaenda wapi? Ngoja nikufanyie upasuaji. Mshike huko.
Bwana niache bwana, niache.
Nani akuache?
Niache bwana.
Nani akuache wewe? Utakutambua leo nyau wewe. Umetutesa sana wewe nyau.
Bomba kile.
Mwache, mwache ende. Toka. Toka, toka, toka. Toka, toka.
Fanya uende hospitali.
Toka hapa. Toka nitakung'ata. Ah, toka, toka.
Uende hospitali.
Afu atakuwa mtoto wa kiume huyu.
Atakuwa anarusha mateke mpaka basi.
Wembembe kile.
Vipi maendeleo yako sasa ukifananisha na jana?
Safi sana nikilinganisha na jana.
Nimekuaishia matibabu ili uweze kupata afya njema, uweze kunirejeshea fedha yangu, kwa sababu mara ya mwisho mlinikimbia. Sasa fedha yangu naipata vipi?
Dokta, okoa kwanza maisha yangu, alafu malipo yatafuata. Kama si leo basi kesho ahera.
Hivi tunavyozungumza huna figo. Figo yako ninayo, na mtakapolipa madeni yangu nitakurejeshea figo yako. Ukishindwa nitakwenda kuuza.
Mungu wa Musa, Mungu wa Ibrahim. Dokta, shilingi 40,000 ndio unaninyofoa mwenzio figo.
Hiyo ni bondi tu. Utakaporejesha fedha yangu nitakurejeshea figo yako. Ukichelewa naingiza sokoni.
Mtikisiko.